Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naamini umzima na ubuheri wa afya kabisa mtazamaji wetu popote pale ambapo upo duniani kwa hivi sasa. Lakini kama ni kinyume na hapo mambo yamekwendea, basi mimi nikwambie tu kwamba anakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu uweze kurejea kwenye hali yako ya kawaida, na jukumu la kujenga taifa alibaki kuwa juu yako wewe mwenyewe. Kama ilivyo ada, hapa tumekutana kwa ajili ya kujuzana ripoti za kimichezo ambazo zinakuwa ni kubwa zaidi, ripoti kutoka ndani ya Simba Sports Club mara baada ya kuwa ametembeza thank you ya kwanza ndani ya Simba Sports Club. Sasa kuna habari njema pia nyingine kutoka hapo hapo Simba Sports Club. Ni habari gani hiyo? Kabla sijakwambia chochote kile, ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana. Ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno kwa kulitasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Na sasa mara baada ya kuwa Simba Sports wametembeza thank you ya kwanza kwa Captain John Raphael Bocco, habari njema kutoka ndani ya Simba Sports ni kuhusiana na mchezaji wao ambaye alikuwa anatajwa kwamba huenda msimu huu akatimka, kwa maana msimu uliokuwa umemalizika kabla kuanza kwa msimu mpya. Wengine wakawa wanatajwa kwamba anaweza katimkia Yanga, wengine wakawa wanatajwa kwamba anaweza katimkia Afrika Kusini, na wengine wakawa wanatajwa kwamba anaweza katimkia Uarabuni. Lakini taarifa za ndani kabisa ambazo nimezipata ni kuhusiana na Clatous Chota Chama ambaye inaelezwa kwamba amekwisha kukubali kusaini mkataba wa mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club. Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa na mafanikio makubwa sana ndani ya klabu ya Simba Sports, na tokea amefika kiukweli nafasi yake imeonekana kwamba ni ngumu sana kupata mbadala wake. Na imeelezwa kwamba boss Mohamed Dewji mwenyewe ndo ambaye aliamua kusimamia kuhakikisha kwamba Chama anabaki ndani ya Simba Sports ili kuhakikisha kwamba msimu unaokuja wanaendelea kuifaidi radha yake, wanaendelea kufaidi utamu wake kama kawaida. Ukumbuke kwamba Chama sio Simba peke yake, hata kwenye timu ya taifa ya Zambia bado Chama huwa anapenya kwenye eneo la kiungo na anapata nafasi ya kucheza. Timu ya Zambia ambayo ina wachezaji wengi sana kutoka ndani ya Afrika na hata barani Ulaya, lakini mwisho wa siku ni kwamba Chama kutokea ligi kuu ya Tanzania bara anapenya kwenye kikosi na anacheza vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo Simba Sports na wao walivyokuwa wanapata tabu kwa kwamba wanakuwa wanambakisha Chama ndani ya Simba, na wao pia walikuwa sawa kwa sababu huyu ni mchezaji bora bwana. Kuna muda hapo akawa analinganishwa kati ya Chama na Pacome Zouzoua. Lakini watu wakawa wanasahau kwamba Pacome Zouzoua yeye tayari ndo kwanza kacheza msimu mmoja tu ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, lakini Chama yeye amekuwepo kwa muda mrefu zaidi na amekwisha kujitengenezea himaya yake ya mashabiki kwenye soka la Tanzania. Mwisho wa siku tukae tuone itakuwaje, Chama atafanya kitu gani kwenye msimu ujao kupitia hapa hapa Umela Media. Lakini vipi wewe unaweza kuniambia, wewe unaona kulikuwa na ulazima kumbakisha Chama ndani ya Simba Sports kwa hivi sasa? Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo na ujumbe wako nitausoma, bila kusahau kuniambia pia upo eneo gani kwa hivi sasa, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Marekani au popote pale, basi nijuze kwenye eneo la kutolea maoni hapo.